Mchana hapa kupitia Kipenga Xtra, Ibrahim Kasuga, mtaalamu wa michezo, aliweza kufanya mazungumzo na wakala wa FIFA aliyefaulu mtihani, sio wakala tu bali aliyefaulu mtihani kwa maana ya wakili Omari Kirwanda, ambaye kwa upande wake ameweza kuzungumzia na kuweka sawa mambo, kitu gani kifanyike ili pande zote tatu ziwe salama na kila mmoja apate faida kwa kile ambacho anakifanya katika shughuli hizo za mpira wa miguu. Hapa wakili Omari akiweza kuelezea kile ambacho kipo hivi sasa ndani ya Young Africans, Clement Mzize na management yake.
Kipindi ambacho tunafanya transfer mchezaji, kuna mambo mawili ambazo ya msingi yapita watu ambao wasikilize waelewe kwamba kuna maslahi binafsi ya mchezaji na maslahi ya klabu.
Naam.
Maslahi binafsi ya mchezaji ni yule mshahara wake huko anakoenda, wamemwahidi nini pamoja na signing fee yake, sawa.
Yes.
Lakini mchezaji ambaye yupo chini ya mkataba ni mali halali ya klabu. Kwa hiyo lazima kuwepo na mauzo au makubaliano maalum ya huyu mchezaji anavyotoka kwa vitu viwili, ima anaweza akamuuza au unaweza akamtoa kwa mkopo. Kwa hiyo na maana tukija kwenye mfano ambao umeutoa wa Clement Mzize, kwa kuwa tu ana mkataba na mkataba ni halali, basi Yanga hawawezi kutafsirika wabaya kwa namna yoyote, kwa sababu ni mali yao. Huwezi kumlazimisha mtu kuuza nguo yake au kuuza mali yake. Sawa, lazima kurudi kwenye mkataba.
Yes, nakuelewa.
Na kwa uzoefu kama ulivyosema, mimi niko kwenye mpira na najua hizi taratibu za sheria hizi za mikataba ya kwenye mpira.
Yeah.
Kipindi unasaini mkataba kati ya mchezaji na klabu, kama unapata wawakilishi wazuri wa sheria, kuna kitu kinaitwa buying clause, kwa maana hiyo selling out clause.
Na club.
Ile wanasema kuna kipengele kinawekwa ambacho kinajadili, je, endapo huyu mchezaji atauzwa kwenda kwenye klabu fulani au ndani ya nchi au nje ya nchi, je, hapa masharti yakoje? Ndio utakuja kuambiwa labda ukitaka kuuza mtu huyu atauzwa kwa thamani ya bilioni 1 au bilioni 2. Kwa hiyo ina maana sasa kama mtu anamhitaji kipindi hiki cha mkataba, basi klabu inatakiwa ilipwe kile ambacho kipo Kwa hiyo sasa kama kipo kwenye mkataba, kama unataka kipungue na labda huyu mchezaji labda anataka kwenda kuuzwa kama ilivyo Clement Mzize, labda ile hela ambayo au fedha iliyoandikwa kwenye mkataba inaonekana klabu inayokuja kumchukua haiwezi kulipa na mchezaji anahitaji kuondoka kule, busara inahitaji huyu wakala wake akaonane na klabu awaombe ima wamsamehe au wapunguze, ili waingie makubaliano mapya kuhusiana na hiyo sharti la fedha hii ya kumuuza mchezaji kutoka kwenye klabu nyingine.
Kwenye mkataba.
Lakini hilo ombi haliwezi kuwa sheria. Kama klabu haijataka basi subiri mpaka mkataba uishe, ataenda kama free agent, inakuwa hivyo.
Haya bado tuko hapa ndani ya Kipenga na hapo ameweza kusikika wakili Omari Kirwanda akiweza kuzungumzia kuhusiana na kile ambacho kiko sawa hivi sasa na kinachopaswa kufanyika ili pande hizo zote tatu ziweze kunufaika. Lakini hizi ofa ambazo tunazisikia hivi sasa kwa Clement Mzize si ofa za kwanza kwa hapa Tanzania, lakini pia si ofa za kwanza ndani ya msimu huu. Kumekuwa na trend ya klabu mbalimbali za hapa Afrika na nje ya mipaka ya Afrika zikiwa zinahitaji huduma ya nyota kutoka katika ligi kuu ya kandanda Tanzania bara, na tunaenda kupiga hodi hapa na kuungana na meja mstaafu kocha Mingange. Kwa upande wake yeye anazungumzia nini huu mwamko wa hivi sasa ambapo tumeona wachezaji wengi wakitoka hapa katika ligi ya Tanzania na kwenda kupata malisho ya Afrika na nje ya mipaka ya Afrika. Kocha, habari za jioni.
Namshukuru Mwenyezi Mungu, niko salama.
Uko vizuri kabisa.
Niko vizuri sana.
Unasikika hapa kupitia Kipenga 88.1 East Africa Radio Dar es Salaam, na kubwa zaidi ni kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea hivi sasa kuhusiana na Clement Mzize. Lakini wanasemaga ukiona moshi unafuka basi panakaribia kuwaka, na si ishara mbaya bali ni ishara nzuri kwa ligi ya Tanzania na kile ambacho watu wengine wanakiona katika ligi yetu. Kwa upande wako, pengine hiki ambacho kinaendelea hivi sasa, wachezaji kutakiwa na klabu kubwa za Afrika na hata wengine kupata nafasi nje ya Afrika, kinachagizwa na kitu gani?
Kinachagizwa na mambo mengi. Kwanza uchumi wa vilabu vyetu umekuwa.
Ndio.
Uchumi umekuwa kiasi ambacho na uamuzi wa TFF kuongeza idadi ya wachezaji wa kigeni umekuja kumotivate wachezaji loko kujituma na wao kuonyesha uwezo wao. Hicho ndio kitu kilichosaidia. Lakini la pili ni najua matangazo ndio mpira.
Ndio.
Azam wameweza kuutangaza mpira wetu kwa kiwango kikubwa sana Afrika. Kwa hiyo wachezaji wetu wanaonekana na pesa zinaingia kutoka kwenye makampuni mbalimbali, na hicho ndio kinachochangia.
Na hiki ambacho kilichopo hivi sasa, kumekuwa kuna mvutano kwa Watanzania. Kuna ambao wanachagiza Clement Mzize akubaliwe ofa ambayo imetumwa na ofa mbalimbali zilizotumwa kwenda Young Africans, aende akatafute malisho mengine nje ya Tanzania. Lakini kuna ambao wanasema watu wanaotaka pia kutuma hizo ofa ongezeke, huku wengine wakitamani endelee kusalia Yanga na kuitumikia klabu hiyo kimataifa ambapo itashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa upande wako, uamuzi upi ni sahihi zaidi kwa hiki ambacho kinaendelea hivi sasa?
Uamuzi sahihi ni kumuuza Mzize. Unajua mpira unakwenda na wakati.
Ndio.
Huu ni wakati ambao unamfaa sasa Mzize akacheza nje apate pesa na aweze kutangaza jina la Tanzania na Yanga.
Ndio.
Swala la kwamba Yanga wanamhitaji, lakini wao Yanga wana wachezaji wengi na umeona wamesajili wachezaji watano wapya. Na Mzize hata akiondoka, mimi naona hakutokuwa na pengo Yanga.
Ndio.
Sababu Yanga watapata pesa, wanaweza kupata mchezaji mwingine mzuri. Kwa hiyo cha msingi ni yeye auzwe kwa wakati huu tuweze kutangaza nchi yetu na Yanga waweze kupata fedha.
Na wito wako kwa Watanzania hasa wachezaji ambao wana vipaji hivi sasa, nini wakifanye kuweza kuona milango inafunguka na hizi ofa zinaongezeka zaidi?
Cha kufanya ni kuongeza juhudi. Unajua Tanzania tuna vijana wana vipaji sana. Lakini juhudi ni ndogo, na vile vile vilabu vyenye uwezo viongezeke, kama tunaona Black Stars, Azam, Yanga, Simba. Viongezeke na vilabu vingine vikubwa ambavyo vitaajiri walimu wengi, vitachukua na wachezaji wengi wa nje ya kuchagiza wachezaji wetu wa ndani. Hicho ndio kitu cha msingi. Na malipo kwa wachezaji wetu yalipo vizuri. Na malipo ndio yanachangia na kuleta walimu wenye uwezo mkubwa kwa kuwarekebisha wachezaji. Kama unavyojua kwamba Mzize Nabi ndo alimsaidia sana.
Ndio.
Kama Nabi asingeweza kumpa nafasi ya kucheza, asingeonekana anapoonekana sasa.
Okay, na Meja Mingange, pengine tuzungumzie kwa ufupi tathmini yako kuelekea katika msimu mpya wa mashindano. Hivi sasa klabu zinaendelea na usajili, lakini pia umesalia mwezi mmoja tu ligi iende kuanza rasmi kwa msimu mpya 2025 2026. Nini unatarajia kukiona katika ligi ya msimu huu unaofuata?
Ligi itakuwa na ushindani mkubwa, hasa ukiangalia hizi timu nne za juu, Yanga, Simba, Azam na Black Stars, wanazidi kuongeza wachezaji wazuri kutoka nje, lakini vile vile haya matokeo waliyopata kwa msimu huu watataka kumaintain kiwango chao. Na timu zingine nazo zipo hivyo. Kwa hiyo itakuwa sio kitu rahisi kwamba ligi kuwa nzuri. Itakuwa nzuri sana, sio kuwa nzuri, itakuwa nzuri sana. Kama maamuzi watachezesha kwa haki, tutapata bingwa mwenye uwezo mkubwa.
Okay.
Kwa hiyo mimi naona ushindani utakuwa mkubwa.
Sawa, mimi nikushukuru sana kwa kuungana nasi na nikutakie jioni njema.
Asante sana mama.
Haya.